Hayo ndiyo yamepelekea wajumbe wa kaunti ya Nairobi kuwasilisha mswada wa kumwondoa gavana huyo mamlakani. Ni kitendo kilichotokea ofisini mwa gavana huyo Ijumaa iliyopita, kitendo ambacho gavana huyo anadai kutotenda.
I don't remember slapping anybody or all I know that there was a scuffle, people trying to enter into my office, a group of people, very many.
Hata hivyo, Kidero amepata afueni ya muda hii leo baada ya mahakama kuu mjini Nairobi kuhalalisha uchaguzi wake kama gavana wa kwanza wa kaunti ya Nairobi na kutupilia mbali ombi la mpinzani wake wa karibu aliyekuwa mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu aliyekuwa akipinga uchaguzi huo. Hata hivyo, katika uamuzi wake Jaji Richard Mwongo alisema kwamba Waititu hakutoa sababu za kutosha kubatilisha matokeo ya uchaguzi huo. Waititu hata hivyo atatakiwa kulipa gharama ya kesi hiyo ambayo ni shilingi milioni 4. Hoja hiyo ya kumuondoa Kidero ni hoja iliyozua hisia kali huku wawakilishi wa mrengo wa CORD wakisusia kikao cha leo. Hapo kesho, mswada huo wa kuchunguza mienendo ya gavana Kidero utawasilishwa tena baada ya vikao kuahirishwa hii leo. Ikiwa utapitishwa, Kidero atakabiliwa na hoja kutoka kwa wajumbe wa kaunti ya Nairobi ya kutokuwa na imani na uongozi wake. George Waiguru, Citizen Nipashe.